Welcome back to our YouTube channel, dear ladies and gentlemen. And I want to say thank you very much for your continued support that you've been providing to us in this channel. And I want to tell you that your support is not taken for granted in this channel, dear ladies and gentlemen. We really appreciate your support that you've been providing to this channel. Now, I believe you all know that tomorrow, the 8th of February 2026, there is a Linda Mwananchi tour that is to take place in Busia County, where the Embakasi East Member of Parliament, Honorable Babu Owino, the Nairobi Senator, as well as the SG of the ODM party, Edwin Sifuna, and the Siaya County Governor, James Orengo, and other leaders are the guests in that Linda Mwananchi tour, where the tour is planned to get to listen to what the ground is saying about the two-term and the leadership of the ODM party. But before we continue, dear ladies and gentlemen, allow me to humbly make a request that if you are watching this podcast and you've not subscribed to this channel, kindly subscribe to the channel and activate the notification so that next time we do a video like this, YouTube will automatically notify you. Like our videos and comment to show your support to our work in this channel. And to those who have already subscribed to this channel, we say thank you very much for your great support that you have been providing to this channel. Now, the county government of Busia is allegedly reported to have planned and planted goons around Busia town, where the event or the tour will be taking place, so that they can disrupt the Linda Mwananchi tour as it will be taking place. And because other leaders like peace, or they want peace in Busia County, they have warned the Busia County Governor, Honorable Paul Otuoma, that if he proceeds and does whatever they have planned, then Busia County will not be the same Busia County that he knows and he has been knowing all that time. Now today in Kakamega, as the governor Fernandes Barasa was addressing the Musanda residents, he spoke about endorsing his deputy, Ayub Savula, for gubernatorial seat because he had shown interest in it by using UDA party, that is after defecting from DAPK. But interestingly, he spoke about Rigathi Gachagua's camp. And I want you to listen to this before we continue.
So mimi nikisema William Ruto two term, tunasema kwa sababu sisi tuko na nia na tunaona kazi ambayo anafanya. Wale jamaa wengine mimi najua ni watu ambao hawana agenda, jamaa ambao ni agendaless, hawako kwa rada, kazi yao ni William Ruto, kazi yao ni William Ruto. Mimi nataka kuambia wale jamaa wa Munyoro ya kwamba hapa Kakamega, mimi vile nimeungana na mtoto wa pasta hapa, na mimi nashukuru sana mtoto wa pasta vile umeambia hawa jamaa wa Musanda ya kwamba sisi tunashirikiana kuhakikisha ya kwamba in 2027 tunachagua William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya for a second term. Tumekubaliana pale. Na hapa Kakamega mimi nitashirikiana na Mheshimiwa Savula, yeye akiwa deputy, na baada ya 2027 atakuwa ameiva, si ndio? Atakuwa ameiva 2032 yeye kuwa governor wa Kakamega. Na hapo mimi nataka kuambia Bwana Savula, wewe shikilia pale. Vile unaenda, at least you are on the right track. Sawa sawa.
Wale jamaa ambao tunataka kufungia hapa ni wale jamaa wa Munyoro, kwa sababu sisi hatutaki watu wa kuhubiri ukabila, hatutaki vyama za kugawanisha Wakenya. That is
Now let me start by just asking a very simple question, although I don't want to make it emotional or I don't want to make it to sound like I am supporting the other side and I'm not supporting the other side. Now, you know, Rigathi Gachagua is being portrayed as a political leader who is a tribalist, and actually that is the excuse that most of the leaders or most of the political leaders are using against Rigathi Gachagua. You know, Rigathi Gachagua can be a very good leader, but the fact that Rigathi Gachagua commits a lot of political mistakes, that makes him be disliked by most people or many people in different regions. Now, if we put aside the fact of Rigathi Gachagua being tribal, is there another issue that you can use against Rigathi Gachagua? Because yes, it has been that Rigathi Gachagua is a tribal leader. But if you put aside the fact of being a tribalist, do you see another problem from Rigathi Gachagua? And that is the question. If you have the response, allow me know that in the comment section below. Now, the problem that is affecting this country today, and I have been speaking about it day and night in this channel, it is not even the government failing to deliver services to the people, but the biggest problem is the issue of tribalism.
Na kama kweli yule mkabila ana mean business, si aseme Kalonzo tosha basi. Si aseme Kalonzo. Si aseme Kalonzo ama asiseme? Akisema Kalonzo ndio tujue ako serious. Sasa mbona wanaita United Opposition? Wana opposition nini? Kama huyu muungwana analeta development. Mko tayari kutembea na Wakenya wengine ama tuendelee kuhubiri ukabila? Mko tayari? Hebu nione kwa nguvu kama mko tayari. Nataka kuambia wale wapinzani, hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani, ako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake, ndio tusafirishe ule mkabila once and for all. Ama nyinyi watu ya Ukambani hamtaki kufukuza wakabila? Mnataka tuwafukuze? Hebu nione.
Hata leo Rigathi Gachagua akichukua Dorcas ndo awe chairman wa IEBC, IEBC haitapiga kura. Wananchi wa Kibwezi, wananchi wa Taveta, wananchi wa Mombasa, wananchi wa Kenya ndo watapiga kura. Ni kweli, si kweli? And that is why we are telling them, waache kuoga, waache kubabaika, wakuje hapa waongee na wananchi. Asubuhi wanalalamika na Inspector General of Police, jioni wanalalamika na IEBC. Wacha niwaambie, hawa watu waende mbele, warudi nyuma, waende left, waende right, kura kulingana na Wakenya kikatiba inafaa isimamiwe na IEBC. Na Inspector General of Police haezi tolewa kwa sababu watu wengine wameenda kufanya maandamano. Ile ni ofisi ya kikatiba.
And if you've been keen and you've been following the Kenyan politics for the last 3 months, that is where it started to be strong, if I may say that. That is where the fact or the issue of tribalism started being strong and developing in this country. If you keenly follow that, you will understand that the politics of us versus them is what is still giving William Ruto the strength to speak about politics. Yes, that is what is still making, because I want you to imagine if the ODM strongholds could have been well in terms with the other regions or with the other parties. Like now, let me say that DCP of Rigathi Gachagua and the other political parties, if they could have been in good terms, Not because of the leaders, not because of the supporters, but the reason why these political parties are still not coming in good terms is the issue of tribalism. And that is why you saw when Rigathi Gachagua was attacked in Othaya, most of the leaders came out to speak about it, like Rigathi Gachagua is the one who stage managed that attack.
Pia masaa ya kutoa, anaambia vijana wako warushe, na inarushangwa ikifika masaa ya kutoa. Ikikaribia kutoa hivyo tear gas ina, unajua nilikuwa nashindwa hii kanisa yenye anasema alipigwa tear gas, na nilikuwa naona amekaa chini, si angesema tulikuwa na milioni 1 ya kuchanga hiyo kanisa na tumeacha. Anange ya kutoa. So ikikaribia tu akikuja harambee kama hiyo, aone masaa ya kutoa iko karibu, vurugu. Oh, polisi wametumwa, wanataka kutuua. Anatokea kwa kichaka, na mahali hata alikuwa anatokea niliona hata ukuta already ilikuwa imekatwa. Kwani alikuwa anajua mahali atatokea. Saizi nasikia huyo mtu anarandaranda hapa Ukambani sana. Lakini wakati alikuwa naibu ya rais, alikuwa anasimama hapa anasema, "Nyinyi Wakamba, mlikosea hesabu." Si ndio alikuwa anawaambia, "Kura yenu ni kidogo"? Si ndio alikuwa anakuja hapa Ukambani anasema, "Nyinyi Kalonzo, wewe hujui hesabu." Lakini saizi ana shida wapi? Ile mtu ni kumbavu ya mtu. Akwende kabisa. Unajua hii Kenya ni Kenya moja. Hakuna ati Kenya ya mlima. Wewe leo mama ukinunua chumvi, ununue sukari, ununue mafuta, unalipa ushuru. Na ushuru haifai kugawa kulingana na vile kura ilipigwa. Kuna tofauti ya kupiga kura na tofauti ya government. Serikali ni ya kila mtu. Hauwezi ati kaa hivyo useme ati share inagawa kulingana na vile watu walipiga kura. Na tena ile mtu ni mjinga. Kwa sababu kwa siasa unaendanga kutafuta wale hawakukupigia kura. Na ndio maana tumesema raundi hii, na William Ruto amesema raundi hii, anatembea na Wakamba, mkipiga kona, anapiga kona. Mkipiga hivi, tunapiga na nyinyi. Mkipiga hivi, tunapiga na nyinyi. Lazima tuhakikishe hii Eastern Region zote tumeingia kwa serikali ya William Samoei Ruto.
And I want to tell you, you know, if we continue buying these narratives, then it is very shameful, and this will take us to a point that we will not even be able to solve our own problems as a community, because we feel this community is not supposed to be communicating to this other community. The fact is that this leader who is one person and the other leader in that other community who is also one person, they got into disagreements, and now the whole community cannot get well with the other community just because of these two people. And by the way, that is the thing that we are supposed to solve as a country before we get into the point of sending William Ruto back home. Ladies and gentlemen, thank you for watching this podcast. And if you've watched it, just to remind you that if you've not subscribed to this channel, kindly subscribe to the channel, click the notification bell, like our videos, and comment. And to those who have already subscribed to this channel, we say thank you very much for your continued support to our work in this channel, dear ladies and gentlemen.
Najua kuna watu wamefanya kazi Kenya miaka nyingi. Mtu amekuwa kiongozi miaka 40, mtu amekuwa kiongozi kama miaka 50, na kwake barabara ni ya vumbi na ni matope. Mimi hapa kwangu sitaki kuwe ni vumbi na matope. Na nimeuliza rais, na rais amekubali kwamba atatupatia hiyo heshima. Wakati huu tukiendelea pale mbeleni, atuwekee barabara moja ya lami kutoka hapa kwenda namna hiyo. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Emali, mnajua barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia imekuwa ni kama wimbo. Kila kiongozi akitafuta kura hapa Kibwezi anasema atajenga barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Nyinyi ni mashahidi kwamba rais tayari kandarasi inaendelea, kilomita ya kwanza 5 imewekwa lami na tutamaliza kabla tufanye uchaguzi, itakuwa imefika Matiliku na imesonga mbele.